Lake Yesu tamu tukilisikia, hutopoza tena hamu hutuondolea. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutopoza tena hutoondolea, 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 iluto ondolea yote yote, huto ondolea. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu katika juma lingine ambalo tunakwenda kupokea tena neno la Mungu. Ni juma ambalo tunakwenda tena kuziona nguvu za Mungu, baraka za Bwana kwa utukufu wa jina lake. Ni katika mwezi huu wa 4 na mwaka wa 2025. Ni Jumatatu nyingine nzuri na njema. Bwana akuangazie, Bwana akusemeshe, nguvu zake ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amina. Karibu, naamini kabisa hautatoka bure, hautatoka bila kitu. Muda wa ibada hii tunapoanza, tunapohitimisha, lakini wiki nzima kaendelee kufuatilia na kukumbuka pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise, na uendelee kupokea neno takatifu la Mungu wetu. Barikiwa katika jina la Yesu. Kumbuka sana kusubscribe, kushare na kulike pamoja na wengine. Amina. Karibu kwa ajili ya kupata neno na maombi. Roho Mtakatifu, ninaomba tuongoze, mwongoze msikilizaji, mtazamaji kwa ajili ya neno hili. Ninaomba Baba, damu yako Yesu na jina lako likatakase, likatuondolee na maovu na dhambi. Asante kwa Jumatatu, asante kwa wiki tena, ikawe mwangaza, ikawe nuru, ikawe baraka, ikawe na nguvu zako tena, tukaendelee mbele katika jina lako. Ninaomba utakaso wa siku zote za wiki hii kwa jina la Yesu. Ninaomba utakaso kwa kila mmoja mmoja, nafsi, fikra, akatakaswe, akaponywe sasa kwa jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Karibu tusome neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili. Natamani tuangalie mstari wa 38 sana, lakini ngoja nianzie nyuma kidogo. Tuanzie mstari wa 35. Kuna jambo Mungu ameliachilia hapa, Roho Mtakatifu anataka tulione tena ili tuendelee kuongezwa na kuzidishwa, kukua na kubarikiwa na kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 35 anasema hata nitakapo wa 36, mstari wa 36, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo, kuwa Bwana na Kristo. Mstari wa 37, walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38 sasa ucheki, sikiliza. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amina, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza jina hili ni anaitwa Yesu Kristo, lakini ni Bwana. Tunakumbushwa tena juu ya uweza ulio katika jina la Yesu Kristo. Tunakumbushwa tena uweza wa jina la Yesu Kristo asubuhi na wiki hii na siku hii na saa unaposikiliza tena, uweza na nguvu zilizopo katika jina la Yesu Kristo, baraka zilizopo katika jina la Yesu Kristo, uweza na nguvu na uponyaji ulio katika jina la Yesu Kristo. Na watu wa Israeli wanaambiwa wajue ya kwamba Mungu amemfanya Yesu Kristo huyo aliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Ni Bwana na ni Kristo, ni mpakwa mafuta, ni mtawala, ni Bwana, manake aliye juu ya mabwana wote. Jina la Yesu ni jina ambalo lina uweza juu ya mabwana wote, ni jina lenye mafuta, ni jina lenye upako, ni jina lenye mamlaka. Anapoitwa Kristo manake mpakwa mafuta, ni mpakwa mafuta, Masihi wa Bwana. Maana yake ni jina ambalo kwake tunapokea mafuta, kwake tunapokea nguvu zake na uweza wake aliye juu. Ni jina lililowekwa juu katika jina hili. Kwa hiyo tunaangalia uweza uliopo ndani ya jina hili. Kuna vitu vingi ndani ya jina la Yesu, kuna uwezekano wa kila kitu ndani ya jina la Yesu. Kuna mambo mengi ambayo yapo ndani yake. Hapa anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Aha. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, tunapobatizwa au watu wanapobatizwa katika jina hili, wanapokea na kipawa cha Roho Mtakatifu. Jina hili linatupa nguvu ya kutubu na kuondolewa dhambi, lakini pia na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jina ambalo ukifuatilia lina baraka nyingi, lina mambo makubwa mengi sana, ambapo katika hilo tunapokea. Ni jina ambalo limejaa mambo makubwa. Petro anawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate, ona lile neno, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina la Yesu linasababisha tupate ondoleo la dhambi. Jina la Yesu linasababisha tupate ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ndio inatuondolea kwa jina. Jina la Yesu na damu yake inaondoa dhambi. Jina la Yesu linaondoa dhambi. Kama jina la Yesu linaondoa dhambi, basi jina la Yesu linaondoa magonjwa pia, kwa sababu tumeona kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka. Kama pia magonjwa yanaondoka au kuna vitu vinaondoka kupitia jina la Yesu, basi magonjwa yanaondoka na mapepo, mashetani yanaondoka, yanaondoka juu ya watu waliokamatwa, waliotekwa nyara, watu waliofungwa vifungo vya shetani. Kwa jina la Yesu wanafunguliwa vifungo vyao. Jina la Yesu limebeba uweza mkubwa. Jina la Yesu limebeba neema kubwa. Jina la Yesu limebeba ondoleo la dhambi. Dhambi zetu zinaondolewa kupitia jina la Yesu, lakini pia tunapokea nguvu zinazotoka juu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama jina la Yesu linaondoa mpaka umaskini, linaondoa, likiondoa linaondoa vitu vyote, haliachi kitu. Jina la Yesu linaondoa ufukara, linaondoa umaskini, linaondoa vifungo. Jina la Yesu linaondoa matatizo. Jina la Yesu linaondoa magomvi. Jina la Yesu linaondoa uharibifu. Jina la Yesu linaondoa laana na mikosi, kwa sababu alipigwa ili tupate kupona. Jina la Yesu litakusaidia. Jina la Yesu linakutetea, linakutetea. Kama kuna jina linakutesa, kama kuna jina linakuonea, litumie jina la Yesu, lipambanishe jina la Yesu na hilo jina. Pambanisha jina la Yesu na jina linaloonea, jina linalokutesa, jina ambalo linatumika kudhulumu haki yako, kuvuruga maisha yako. Endelea kuliamini na kulitumia jina la Yesu. Endelea kuliamini na kulitumia jina la Yesu juu ya majina na juu ya vile vitu vinavyokuonea. Lipambanishe, likutanishe, lipambanishe na hilo jina la Yesu, hilo jina linalokusumbua. Yaani, kama kuna mtu anakutesa na kuonea, wewe mwambie Bwana Yesu, kwa jina lako ninamkutanisha huyu mtu na jina lako, akutane. Ana jina lenye nguvu za kutisha wengine, ana jina lenye nguvu la kuonea, basi jina la Yesu litakabiliana na yeye. Yeye anayefuatilia maisha yako, mambo yako, akionea, Mwitie jina la Yesu, mwitie jina la Yesu, kwa sababu anasema linaondoa. Kama linaondoa, linaweza kuondoa dhambi, basi linaondoa magonjwa, linaondoa nguvu za giza, linaondoa vifungo, linaondoa huzuni, linaondoa unyonge, linaondoa. Jina la Yesu linaondosha. Haleluya! Yote yaliyo kinyume, jina hili linaondoa chochote kinachotesa maisha yetu. Jina la Yesu limesimama kutusaidia. Jina la Yesu limesimama kutuponya. Jina la Yesu limesimama milele. Endelea kuliamini jina la Yesu na kulitumia jina la Yesu, na hili jina limebeba utukufu na heshima. Haleluya! Jina la Yesu limebeba utukufu na heshima. Asifiwe sana Bwana. Limebeba utukufu na heshima. Ngoja uone katika Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi 2, nianzie mstari ule wa 9. Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Haleluya! Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa, litapigwa sasa na baadaye kila goti litapigwa. Amekirimiwa jina lenye heshima, lenye tukuzo. Jina la Yesu lina uweza na nguvu, linatupatia heshima. Heshima yako itarudi, heshima yako itarudi, kibali kitarudi. Jina ambalo kila goti litapigwa ni jina la Yesu. Unaonaje? Unaonaje jambo hili? Ni jambo la baraka mno kwamba kila goti litapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina, si kwa jina lingine, si kwa jina la mtume mwingine, si kwa jina la mfalme mwingine yoyote, wala miungu, ila kwa jina la Yesu. Hata miungu itatetemeka na kuvunjwa vunjwa. Hata sasa kwa jina la Yesu, mamlaka na namna zote za adui zinanyamazishwa, zinakimbia, haziwezi kusimama mbele ya jina la Yesu. Tunakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo kukabiliana na nguvu zozote zinazopambana au zinazoshindana na maisha ya mwanadamu. Jina la Yesu Kristo lina nguvu, lina uweza wa kukabiliana na nguvu yoyote ambayo imeachiliwa, mamlaka yoyote ambayo imesimama kuonea au kutaka kuangamiza maisha yetu. Tunalo jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu jina hili limepewa kibali, limepewa mamlaka, limepewa uwezo, limepewa heshima, linatupa heshima, limepewa nguvu, linatupa nguvu, lina uweza, linatupa uweza kwa jina la Yesu. Jambo lingine pale kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya pili ni kwamba anasema tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu tunakipata kupitia jina la Yesu. Tunapobatizwa na kwa njia ya jina la Yesu tunapokea na kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu alipokuwa akiondoka kutoka kwenye dunia hii alisema, nitawaletea msaidizi, ninawaletea msaidizi awasaidie hata milele akae na ninyi, yaani Roho Mtakatifu. Si mwingine, ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa jina lake tunapokea ondoleo la dhambi, tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Dhambi zako zinaondolewa kwa jina la Yesu katika damu yake, na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa jina la Yesu Kristo. Omba kupitia jina la Yesu uzipokee nguvu za Roho Mtakatifu, uendelee kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Omba katika hilo jina, amini na kuomba katika hilo jina. Katika hilo jina ziko nguvu na uko uweza. Ukienda sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, kuna jambo lilitendeka pale. Mtu mmoja aliponywa kutoka vifungo vilivyokuwa vimemfunga na shida aliyokuwa nayo. Sura ile ya 4 mstari wa 10 anasema, jueni ninyi nyote na watu wote, watu wote wajue, watu wote wajue, watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo, Sikiliza sasa, anasema kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Mtu huyu anasimama yuko mzima mbele yenu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, mtu huyu anasimama tena, anakuwa. Kumbe kwa jina la Yesu mtu anaweza akasimama na akawa na afya tele, akawa na uzima tele. Jina la Yesu linaweza kumsimamisha mtu akawa mzima, aliyekuwa amekufa akainuka, aliyekuwa yuko katika hali ya giza akatoka kwenye giza, aliyekuwa yuko katika hali ya aibu na kufungwa anafunguliwa kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linafungua waliofungwa. Jina la Yesu linafungua vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi vinafunguliwa, vinaondolewa kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu limetenda mambo makubwa akiwepo duniani na mara baada ya kuondoka. Hata sasa tunalitumia jina la Yesu, na ndio sababu anasema tuombe kwa jina lake tutatendewa. Lina nguvu ya kutenda, lina nguvu ya kuruhusu kufanya, lina nguvu ya kuleta majibu, linaleta majibu ya maombi yetu. Jina la Yesu, jina la Yesu linatupatia kipawa cha Roho Mtakatifu, linatupatia uwezo na nguvu tunapoliamini na kubatizwa na kuishi maisha matakatifu na kulifuata na kulitumikia. Linatuletea mambo makubwa. Ndani yake iko neema kubwa. Nirudie tena kuambia, iko neema ya ajabu ya pekee ndani ya jina la Yesu. Limepewa uweza na mamlaka, limekirimiwa, limetukuzwa, limetukuzwa mbinguni na hata duniani pote linajulikana. Hata kwa wasio wa Kristo wanalijua, wanamjua huyu Yesu, si kwa kumjua kwa ndani, lakini kwa sehemu wanayojua, wanajua hakika alifanya makubwa, linatenda makubwa. Japo wengine bado ni wabishi, lakini kwa jina hili mambo makubwa yatatendeka. Mpendwa mtoto wa Yesu, mtumishi wa Bwana, mteule wa Yesu, kwa jina hili wiki hii tena endelea na kuliamini sana, na mambo yako yataendelea, yatafanikiwa kupitia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mahitaji ya fedha, tunapokea fedha. Mahitaji ya afya, tunapokea afya. Mahitaji ya rohoni, kwa jina la Yesu tunajazwa yale ya rohoni. Kwa jina la Yesu, maombi yetu yanakwenda kujibiwa kupitia jina la Yesu, na tunazipeleka haja zetu mbele za Mungu Baba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Mlango ni Yesu Kristo, na majawabu, majibu ni Yesu Kristo. Kwa jina lake tunapokea, tunafunguliwa, tunapona. Anasema kwa jina hilo, huyu mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa kilema, alikuwa amekaa tu kwenye lango akiomba sadaka. Anasema hapa katika Matendo ya Mitume, alikuwa ni mtu anaketi langoni akiomba sadaka, alikuwa ni mtu anakaa barabarani pengine anaombaomba, alikuwa ni mtu kilema. Lakini sasa kwa jina hili anasimama hali mzima. Nami ninasema kwa jina hili la Yesu Kristo, ukasimame uko mzima sasa. O, nafsi yako ikarudi tena rahani pa Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Inawezekana una maumivu ndani ya moyo, una maumivu ndani ya mwili, inawezekana una vifungo, inawezekana kuna mashambulizi yanaendelea, inawezekana kuna vita ipo pale ofisini, kazini, inawezekana ni kwenye ndoa, ni kwenye familia. Katika hili jina la Yesu Kristo ukapatiwe raha na uhakika na imani na utulivu ndani ya maisha yako sasa. O, nyosha mkono wako juu, tuingie kuomba na kuamini kwamba kwa hili jina utapenya, utapita, utashinda. Wanaoitesa kuivuruga ndoa yako kwa jina la Yesu watakimbia. Huo hao makahaba, hao watesi, hao wavamizi waliovamia, hao ambao wanatisha maisha yako kwenye taifa, kwenye biashara, popote ulipo, hilo jina lililoinuka kuleta uonevu, liko jina la Yesu ambalo litapambana, litapambana. Kwa jina la Yesu wataachia shamba lako, wataachia kiwanja chako, wataachia mali zako kwa jina la Yesu Kristo. Wapambanishe, wakutanishe na jina la Yesu. Endelea kulitumia jina la Yesu, kwa sababu kwa jina hili kila kitu kinakuwa salama na kile cha adui kinavurugwa, kinapigwa na kuondolewa. Oh, mtu huyu alisimama kwa jina la Yesu, lakini kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini ondoleo la dhambi. Basi Hata maadui wanaondolewa kupitia jina la Yesu. Jina la Yesu linaondoa, kwa hiyo linaondoa vitu visivyo sawa sawa. Laana zinaondoka, maadui wataondoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Ndiyo, amini sasa katika jina la Yesu. Tunaenda kia kuomba. Baba, asante kwa neno lako. Jehova, asante kwa neno lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Ninamtangazia kupona kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtangazia kushinda vita iliyoko kwenye ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Ninamtangazia kutoka kwenye mateso na machozi kwenye ile ndoa katika jina hilo lako Yesu Kristo. Kwa jina hili miujiza mikubwa imefanyika. Kwa jina hili matendo makuu yametendeka. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuwa na nguvu za kuhubiri. Kwa jina la Yesu Kristo machozi yanafutwa. Walio kwenye magonjwa, magonjwa yanaondoka kupitia jina la Yesu Kristo. Walio katika unyonge, unyonge unaondoka kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linakupa raha nafsini mwako. Jina la Yesu linakupa uwezo na nguvu na kibali. Sasa katika jina hili unayashinda majini na mapepo yanakimbia katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, Bwana akusimamishe tena katika afya njema, katika amani, katika nguvu na hata hasara zilizoandaliwa. Jina la Yesu linatupa tena kuheshimishwa na kuwa matajiri, kwa sababu alipata umasikini kwa muda katika dunia hii ili sisi tupate utajiri. Alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa jina hili umasikini unaondoka, ufukara unaondoka, unyonge unaondoka katika jina la Yesu. Endelea kuamini na kuomba katika jina hili, kwa sababu saa ya kupokea ipo na Bwana ameandaa, nasi tunaamini kupitia jina lake ambalo tumeona tangu mwanzo likitenda makuu, hata sasa linatenda. Hakuna wakati linashindwa, wakati wote linaweza. Kwa jina lako Yesu Kristo, huyu aliye na unyonge, unyonge umtoke sahi katika jina la Yesu Kristo. Huyu aliye katika kifungo, ninaamuru kifungo kivunjike vunjike sahi katika jina la Yesu Kristo. Apokee kupona sasa na kuziona baraka za Bwana na kuiona amani ya Bwana Yesu Kristo sahi tena. He Bwana, ninaomba ajazwe na uweza wako kupitia jina la Yesu Kristo. Nguvu za vifungo zinakatika katika kwa jina la Yesu, zinaachia watoto wako. Jina lako linatupa kupenya pasipopenyeka, linatupa kupita pasipopitika, linatupa kupewa baraka na mafanikio makubwa kiroho na kiuchumi na kimaisha katika jina hili. E Bwana, asante ya kwamba tunaendelea na mamlaka za giza zinaharibika. Jina la Yesu likuponye, jina la Yesu likubariki, jina la Yesu likutie nguvu, jina la Yesu likuinue tena, usimame imara kwa jina hili. Nguvu zake aliye juu zikupe kusimama, kusimama katika haki, kusimama katika furaha, kusimama katika ushindi, kusimama katika wokovu, kusimama katika kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunashinda, hatutabaki tulivyo katika hali za unyonge na kushindwa katika hali yoyote isiyo sawa sawa. Katika jina la Yesu tunaweza kuendelea, endelea kwa jina la Yesu. Dhambi zinaondoka kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya yanaondoka kupitia jina la Yesu ambalo linatupa kipawa cha Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu hakai na roho mchafu, anakaa mtakatifu, anatupa nguvu na mafuta na uwezo wa kumtumikia Bwana Yesu. Chazwa sasa kwa jina la Yesu. Bwana asikie maombi yako, Bwana akukumbuke, Bwana akumbuke na sadaka zako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naombea na sadaka yako sasa. Bwana bariki na sadaka ya watoto wako ambao wanakwenda kuziachilia kwa njia ya ibada hii. Kwa jina la Yesu, sadaka zao zibarikiwe. Kila mmoja anayenyosha mkono, endelea kumbariki. Kila mmoja anayekutolea, mbariki Bwana na kuendelea kumponya kwa hili jina ambalo limetenda makuu, linatenda na litatenda miujiza na mambo makubwa. Jehova, naomba apokee baraka na kufunguliwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Endelea kuamini na kuendelea kusimama imara katika jina hili. Pokea namba ambayo unaweza ukaitumia kwa sadaka, kwa ushauri, kwa maombi, au unaweza ukapiga namba hiyo au ukatumia namba hizi. Ni Voda pamoja na Airtel. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena kwa namna nyingine kwa mafungu, maana ni 0762 282 439. Bwana akubariki na akutendee makuu. Wiki ikawe ni wiki ya baraka, ushindi na mafanikio na nguvu tele katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Endelea mbele kwa jina la Yesu, amin.